Nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, nyoka na nge, nyoka na nge, na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui. Hakuna chochote kitakachowadhuru. Haleluya! Nimewapa huo uwezo. Kinachosababisha gari lisimame sio nguvu za trafiki, ni kwa sababu ya ule uwezo aliopewa na serikali. Vivyo hivyo, mtoto wa Mungu yeyote unanisikiliza, huna nguvu yoyote ya kumtoa shetani katika eneo lolote, ila una uwezo wa kumtoa. Haleluya! Umeielewa vizuri hiyo? Bado mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au adadavue tena. Amesemaje? Huna nguvu ya kutoa pepo, huna. Huna nguvu ya kung'oa mlima, huna, ila una uwezo wa kutoa pepo. Ndio sababu yeyote, hata kama una ushirika kanisani, hiyo sio sababu. Sababu ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Na uvalishwe vazi la haki ya Kristo Yesu, ambalo adui akiliona ni sawa na mimi na uchungaji wangu wote. Nikiona mtu aliyevaa ile uniform nyeupe na kakofia akifanya hivi, simwambii mimi ni pastor, ninapaki pembeni kwanza. Haleluya. Mambo ya upasta baadaye. Akija kanisani yeye ni mshiriki, nikiwa barabarani mimi ni raia. Mungu atusaidie sana. Sikia hii kusaidie kwenye maisha yako. Uwezo wa kukanyaga nyoka na nge maana yake ni nini? Hii ni lugha ya kiroho inayomaanisha kushinda majaribu, pepo wachafu, hofu na mitego ya shetani. Yote tumepewa huo uwezo wa kukanyaga. Uwezo juu ya nguvu zote za adui. Maana yake ni nini? Si baadhi ya nguvu, bali zote. Haleluya! Zote. Unapewa mamlaka na Yesu. Unashinda nguvu yoyote ya giza, uchawi, vizuizi vya familia na magonjwa. Hakuna kitakachokushinda kama tu unajua mamlaka yako katika Yesu Kristo. Ukielewa hii utaishi maisha ya amani. Sasa anaposema hakuna chochote kitakachowadhuru, mamlaka ya kiroho huja na ulinzi wa kipekee. Oh, hii ndio litarajia mngeibeba vizuri katika maisha yenu. Wainjilisti wananisikiliza wako hapa. Unapoenda kukemea nguvu za giza mahali, acha woga. Unapewa ulinzi. Acha kutishika. Mmoja anasema nilipoomba baada ya pale nikasikia macho yanawasha. Ni mafuta tu ya ngozi yaliingia kwenye macho. Usije ukaamini kwamba kuna nguvu yote inaweza kupata. Wewe ni mtoto wa Mungu, unapewa ulinzi maalum. Haleluya. Nenda na hiyo imani kabisa. Katika madhabahu ndipo tunapata hii nguvu. Isaya 6 utasoma kwa muda wako kuanzia fungu la 6 mpaka la 9. Soma kwa muda wako, lakini kusomee tu kidogo hii. Anasema, basi mmoja wa hao malaika akaruka kunijia akiwa ameshika mikononi koleo lililokuwa na kaa la moto alilolitoa madhabahuni. Fungu la 7, naye akanigusa nalo mdomoni akasema, tazama kaa hili limekugusa mdomo, umeondolewa hatia yako, umesamehewa dhambi yako. Unapoguswa mdomo wako kwa utakaso wa kimungu, maneno utakayotamka yana mamlaka ya kimungu. Sio wewe unayetamka, bali ni Mungu anayetamka ndani yako. Kuna malaika umepewa kwa ajili ya kusaidia wakati wa mahitaji. Mtunga Zaburi anasema wanasikiliza neno la Mungu. Unapotamka kwa mamlaka ya kimungu utaona matokeo. Mwangalie mtu kama Musa, alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa, mchunga kondoo, lakini alipoambiwa nenda, fimbo ikabadilika. Badala ya kuwa fimbo ya Musa ikawa fimbo ya Mungu. Haleluya! Ukiamua na kukubali kutumiwa na Mungu, mikono yako sio mikono yako tena, inakuwa ni mikono ya Mungu. Kampuni sio kampuni yako tena, ni kampuni ya Mungu. Akaunti sio akaunti yako tena, ni akaunti ya Mungu. Hufikii level ya kumwambia Mungu tetea biashara yangu. Hiyo ni level ya wachanga kiroho waliokomaa, wanamwambia Mungu tetea biashara yako. Vita sio vyenu, Vita ni vya nani? Ni vya Mungu. Mwachie Mungu afanye kazi hiyo. Eliya katika mlima Karmeli, na ijulikane leo ni yupi Mungu wa kuabudiwa. Moto ukashuka. Kabla sijafika kwenye maombi, naomba niongee hizi pointi kwa spidi kubwa. Kwa hiyo unayeandika utafuatilia baadaye online, utapata hii vizuri. Namna ya kupata mamlaka madhabahuni, ufanyeje? Namba 1, njoo kwa unyenyekevu. Yakobo 4:10. Watumishi wa Mungu, kinachotuangusha kiburi, kinachotuangusha kujiona, haki binafsi, utakatifu binafsi, vitoke katika akili na vinywa vyetu. Unapokuja madhabahuni, sarenda, mwachie Yesu atende. Huna haki yako, bila Yesu huwezi kusimama. Namba